Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Single Mohamed Mtambalike, Rich Rich the Gentleman number one. Utanikuta kwa mara nyingine tena au sehemu nyingine inaitwa Jeraha. Jeraha ni tamthilia ya Kitanzania ambayo itaonekana Azam sinema zetu channel 103 kuanzia tarehe 27. Huko utaniona nikicheza kama Eric ambaye ni mzee fulani hivi ambaye nimeshika role ya kucheza kama main character, lakini nimetumika vibaya kidogo. Nimechunwa, nimeteswa na mapenzi, nimechukuliwa mwanamke na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tamthilia hii ya Jeraha, mimi kama Eric nimecheza kama main character as I said before, lakini si mimi tu, utamkuta Mariam Ismail Omotola, utamkuta Ndumbago Misayo Tea, utamkuta Vincent Kigosi Ray, utamkuta Sabiti Abdul, utamkuta Lukamba, utamkuta Jessica na vijana wengine chipukizi ambao wanapiga njaa si ya kawaida. Hivyo basi watch out kuona tamthilia yetu hii ambayo itaonekana channel 103 pale pale sinema zetu Azam TV. Well, huku sasa ukiangalia mimi kwa mara mwisho nilicheza kwa ndugu yangu Jacob Steven kama tamthilia Single Mama. Umri na muda umekwenda kidogo. Sasa hivi ninakuja kivingine, swag ziko tofauti. Unajua kila character, kila hadithi ina character alivyoandikwa. Huku kwenye Jeraha nimeandikwa mtu mwingine kabisa ambaye si yule wa kule kwenye Single Mama. So niwahakikishie tu kwamba kazi ni nzuri na itakuwa nzuri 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 sana. Uwezo ni mkubwa, hadithi ni nzuri sana, waigizaji ni wazuri sana, director wetu amesimama vizuri, lakini DOP aliyepiga picha pia tumepiga picha vizuri sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana. Well, ni uoga wa directors, mimi nawaamini sana. Directors wa kibongo mimi nawaamini mno. Shida iko kwa producers. Producers wanaingilia kazi za director, kwamba anapomletea hadithi director, director ndo anatakiwa amuone yule aliyoandikwa. Sana director ashirikiane na mwandishi, wanamuona yule aliyoandikwa ndo atamsimamisha pale mbele. Hafanani na Single Mtambalike, hana vigezo vile. Single Mtambalike haruhusiwi kucheza. Lakini kwa hapa Tanzania producers wengi ni waoga katika hilo, ndio maana wanang'ang'ania sana mtu ambaye ana jina umaarufu. Yote wanafikiria tu kuuza, lakini anawezekana mtu akawa hajawahi kuigiza na akaigiza mara ya kwanza na akafanya vizuri. Mfano mimi nilivyomsimamisha pale Rose Ndauka mwanzo katika Swahiba, ndio sinema yake ya kwanza alikwenda, nilimsimamisha watu kama kwenye Kitendawili Irene Veda hajawahi kuigiza kabisa hata mazoezi ya kufanya, lakini nilimuona anafaa, nikamsimamisha akacheza na akaenda viral akachukua tuzo. Ukiangalia Queen of Masai, yule dada wa Kimasai hakuwahi kuigiza, nimemkuta Arusha, nikamtrain na akafanya akaenda viral. Kwa binafsi mimi nasema inawezekana hayo unayoyasema kwamba mtu anaweza kuanza tunakuwa star kwa sababu ana uwezo. Na producers na directors wasiogope, kama mtu amefanania hadithi yako ni lazima acheze huyo aliyofanania, sio mtu lazima maarufu. Lakini mastaa kujirudia, tunamwona Denzel anarudia, tunamwona Will Smith anarudia, Angelina Jolie anarudia, umeona wakina Samuel L. Jackson wanarudia. Kurudia inawezekana kwa sababu ni umahiri, uzoefu na mwandishi akimuona fulani anaweza kucheza hiyo kitu, anaweza akaiperform vizuri na itaendelea kuwa hivyo vizuri.
Labda tukisema kwenye maproducer wa kike ni wengi wanachipukia, lakini au maproducer wa kike wanaochipukia, kila story ambayo anakuwa anaiandika au alokupo nayo, anachokuwa anakifanya lazima main character awe yeye. Sasa wanakuwa wanakosa lile jicho la kuona kama ulichokizungumza hapo kwamba au ndo hakutaki kumwachia direct.
Yeah, ni weakness kubwa. Weakness kubwa si kwa producers wa kike, hata sisi madirector wa zamani wengi walikuwa wanaandika sinema wacheze wao, lakini ukweli alianza kukinahi ndugu yangu JB, akawa anatanguliza wakina Gabo, wakina Shamsa wanacheza, imekwenda sasa imezoeleka. Lakini ni wengine ni cost cut.
Anaweza kuwa director yeye au main character yeye kwa sababu ya fund, mtaji. Lakini sasa hivi mikopo inatoka, pesa zinaingia, pesa imeingia mengi, kwa hiyo producers watafanya kile ambacho kinatakiwa, naamini.